Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamtukuza Mungu sasa siku ya leo tena kwamba ametupa nafasi, ametupa kibali, ametuvuta tena kwenye madhabahu yake mimi na wewe ili tumfanyie ibada. Haya ni maombi yetu ya kupanga mwezi wa 12. Kama namna inavyoonekana kwenye cover hapo, this December Bwana akubariki na kukulinda. This December Bwana akubariki na kukulinda. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kukuletea katika siku hizi tatu. Kwenye mfululizo wetu huu wa maombi ya kupanga mwezi, tuna jambo hili la kuomba baraka ya Bwana na ulinzi wa Bwana. Nilikwambia siku ya jana kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa mwisho sana kwenye mwaka. Yaani tunatoka kabisa jumla, kwamba hatutakuwa na tarehe 1 ya mwezi wa 12 kama tulivyokuwa nayo jana ya mwaka 2024. Ikitokea tarehe 1 ya mwezi wa 12 itakuwa ni mwezi wa 12 mwingine kabisa tofauti na huu. Ni mwisho wa mwaka, tunatoka msimu wa 2024 lakini tunaingia msimu wa 2025. Na Mungu ametupa nafasi ya kuupanga mwezi huu kwenye madhabahu yake. Kumbuka, ni mwezi wa mwisho ndani ya mwaka, lakini ni mwezi ambao kuna mambo mengi yanafanyika. Jana nilikwambia kwamba ni mwezi ambao watu wanahuisha maagano yao. Wale wa kiroho wanahuisha ya kwao, wale wa upande wa nuru wanahuisha huku nuruni, lakini wale wa gizani wanahuisha gizani, simply because ni majira ya kutoka na ni majira ya kuingia. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Ndio maana unaona kuna mlolongo wa ajali, mlolongo wa mauti, mlolongo wa umwagaji damu. Lengo ni kuhuisha maagano mbalimbali ambayo watu wameyafanya, ili wanapoingia msimu ujao yale maagano yasiwe yamepitwa na wakati. Sasa wakati watu wanafanya kila linalowezekana, kutoa kafara, kufanya kila uovu na ubaya, lengo tu kuhuisha vya kwao. What should we do? Sisi tunafanya kitu gani? Ndiposa Mungu ametupa nafasi hii na ametupa neema na wakati huu kwamba mimi na wewe tusogee tuupange mwezi. Ikiwa kuna makusudi ya ajali na kafara za kila rangi zisifanikiwe, kwamba Bwana atubariki na kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulikosema this December, Bwana nibariki na Bwana nilinde. Sema tena kwa sauti, this December, Bwana nibariki na Bwana nilinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa kabla tujaingia kwenye kipindi chetu cha siku hii ya leo, nataka tusoge mbele za Mungu kwa shukurani kwamba ametuwezesha mimi na wewe siku hii ya leo tunakutanika kwenye madhabahu yake tumfanyie ibada. Tumshukuru Mungu. Tulianza siku ya jana na uaminifu wa Mungu umekuwa mkubwa sana. Jana tumepata wakati wa kumshukuru Mungu, lakini tumshukuru Mungu tena kwa siku ya leo ya pili. Tunapomshukuru Mungu, yeye anatokea, yeye anashuka na yeye atatembea pamoja na sisi. Karibisha Roho Mtakatifu mahali ulipo, ili ya kwamba katika dakika hizi ambazo tuko nazo za maombi ukaone fadhili za Mungu na ukaone uaminifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo karibu tumshukuru Mungu, karibu tumuite Roho Mtakatifu, karibu tuombe utakaso mbele za Bwana, karibu tuzitie nguvu za Mungu na karibu tuombe fadhili za Bwana. Twende kwenye maombi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakusujudu mwaminifu, tunaliadhimisha jina lako mtakatifu, tunakuadhimisha e Bwana majira haya na saa hii. Asante kwamba Kristo umetuleta tena kwenye madhabahu yako majira haya. Mida hii tunapatana watoto wako kwenye madhabahu hii ya mtandaoni kukufanyia ibada katika wakati huu na katika kipindi hiki kizuri ambacho Kristo umetupatia kwenye madhabahu hii, kipindi cha kupanga mwezi na wewe, kupanga mwezi wetu pamoja na wewe, ya kwamba mwezi wetu uende na baraka zako, mwezi wetu uende na neno lako, mwezi wetu uende na kitu cha kimungu, na hasa mwezi huu wa 12 unaliachilia neno lako kwenye maisha yetu kwamba Disemba hii utubariki na kutulinda. Tunakuja kwako kwa unyenyekevu tukijitoa wakifu. E Bwana, tunaomba fadhili zako ziwe na sisi, rehema yako iwe na sisi Mfalme. Hali yoyote unayoiona ndani yetu Isiyokupendeza. Tunakusihi uturehemu na ututakase, e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tusamehe kabisa mwaminifu, tusafishe kabisa mwaminifu, tutakase Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Neema na rehema zako vikatufunike, neema na huruma yako vikatufunike, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Na zaidi ya yote, e Bwana, tunaomba wingu la malaika wako pamoja na sisi, uweza wako ukatukalie, mamlaka yako ikatukalie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upende kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako, upende kututetea sawasawa na makusudi yako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Lakini tunakusihi e Bwana ya kwamba rehema yako iwe juu yetu, na Roho Mtakatifu atawale kwenye vipindi hivi, atawale kwenye saa hii, atawale wakati huu na atawale muda huu. Roho Mtakatifu yeye aliye mwalimu mzuri atufundishe majira na saa hii, ili ya kwamba tukapokee moja kwa moja kutoka kwa Baba, kwa sababu tunajua yeye hatwai ya kwake, ila anatwai ya Baba na kutupasha habari. Hivyo Roho Mungu tawala kwenye ibada hii, ukatufundishe na ukatuongoze kwenye kweli yote. Tunakushukuru kwa sababu Mungu upo kutusaidia, kutufundisha na kutuongoza, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sema amen. Haleluya. Na sasa nataka tuanze kwa kusoma kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Kumbuka agenda yetu inasema Bwana akubarikie na kukulinda. Na hili andiko tunalipata wapi? Tunalipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa tusome hili neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 ili uweze kuyaona haya maelekezo ambayo Mungu alimpatia Musa. Hesabu sura ya 6. Na kwa wengine inawezekana umewahi kuyasikia, umewahi kumsikia mchungaji kanisani akizungumza, na hasa wanazungumza mwishoni mwa ibada au wakati ambapo kuna program fulani inayohitaji baraka ya Bwana. Sasa inawezekana haujui jambo hili linatokea wapi. Inawezekana hauelewi kitu hiki kinatokea wapi. Hesabu sura ya 6 mstari wa 23. Hesabu sura ya 6 23. Naamini unaiona mahali hapo, si ndio? Natamani tusome pamoja. Neno la Mungu linasema, nena na Haruni na wanawe umwambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Mstari wa 25 anasema hivi, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mstari wa 26 anasema hivi, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Sasa mimi nataka turudi mstari wetu wa 24. Rudi mstari wa 24. Nataka tusome sasa hapo anapozungumza na kusema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini tumelisoma pamoja hili andiko ili ujue mahali tunapotoa thimu yetu ya mwezi wa Disemba. Tunaposema this December, Bwana akubariki na kukulinda, we are not taking it from nowhere. We are not taking it from our thoughts. We are not taking it from our consciousness. Rather, we are taking it from the scripture. Mahali ambapo Mungu anazungumza, anamwambia Musa, go and talk to them. Nenda kawaambie, nenda kawabarikie, kawaambie Bwana akubariki na kukulinda. Na ukiendelea kule mwisho mstari wa 27 anasema ndivyo watakavyoweka jina langu Juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya Israeli, nami nitawabarikia. Sijui umeuona hapo mstari wa 27. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya Israeli, juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa hiyo hizi baraka hazikuwa baraka kama kujifurahisha, nope, ila ilikuwa ni kuliweka jina la Mungu katikati ya wana wa Israeli. Mungu akitaka jina lake liwepo kwenye taifa lake na kwa watoto wake, akaamua kumwagiza mtumishi wake, go and bless them, go and declare these blessings to them. Nenda katamke hizi baraka kwao. Utakapowatamkia hizi baraka, ndivyo utakavyokuwa unalikalisha jina langu kwao, ndivyo ambavyo jina langu litaishi kwao, jina langu litakuwepo kwao. Yaani hatutahangaika kulitafuta jina langu kwao, kutokana na baraka hii ambayo utaiweka kwenye maisha yao, ndivyo ambavyo jina langu litakuwepo kwao. Kwa hivyo sasa tunapozungumza na kusema this December Bwana atubariki na kutulinda, what do we mean? Tunamaanisha kukaa na jina la Mungu kwenye maisha yetu mwezi huu wa 12. Praise God somebody. Kama tunaenda pamoja nipungie mkono mahali uliko. Tunamaanisha kuwa na jina la Mungu kwetu. Anasema hivi ndivyo utakavyoliweka jina langu kwao. Hivi ndivyo utakavyolikalisha jina langu kwao. Nina namna nyingi za kulikalisha jina langu kwenye maisha yao, lakini leo nataka nitumie namna hii moja, namna ya wewe kuwabarikia. Ukiwatamkia baraka, wakiwa na baraka na ulinzi wangu, jina langu litakuwa kwao. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Ikiwa tunaenda pamoja sema amen. Zungumza amen, mimi nakuona hapo. Kwa hiyo Mungu jina lake ili liwepo kwetu mwezi huu Disemba, linakaa kwetu kwa njia hii ya kuwa na baraka ya Bwana na ulinzi wa Mungu. Na leo tuna focus moja kwa moja kwenye baraka ya Mungu. Leo hatuangalii kwenye ulinzi. Possibly kesho tutajikita sana kwenye kuangalia ulinzi wa Bwana. But today we are going to focus on the blessings of the Lord. Anasema utawaambia Bwana akubariki na kukulinda. Halafu kwa kufanya hivyo ndivyo ambavyo utakuwa umelikalisha jina langu kwao. Ndivyo ambavyo utakuwa umeliweka jina langu kwao. Sasa nataka tuanze kujadili mambo haya hapa. Jambo la kwanza ambalo nataka kulielewa ni hili: baraka ni uwezo wa kustawi, uwezesho wa kustawi ambao mtu anaupata kutoka kwa Bwana. Haleluya. Uwezesho wa kustawi ambao mtu anaupata kutoka kwa Bwana. It might be coming direct from him, au akafanya kitu hiki, akaweka hiyo baraka ndani ya mtu, halafu akamshurutisha huyo mtu kukubariki wewe, kama ambavyo tumeona kwenye kitabu cha Hesabu. Ni Mungu anaongea, ni Mungu anawabariki Israeli, lakini anawabarikije? Anawabariki kwa kuachilia baraka yake ndani ya Musa, halafu anamtuma Musa akaililizi hiyo baraka kwao. Musa anapoenda kuzungumza kwao, hawa watu wanaiona baraka ya Bwana kwao. Praise Jesus. Praise God. Now, baraka ni uwezesho, yani simply uwezesho wa kustawi ambao mtu anaupata kutoka kwa Bwana. Na sisi tunataka huo uwezesho wa kustawi mwezi Disemba. Hear me people of God. Inawezekana kabisa unajua kwamba huu ni mwisho wa mwaka. Some of us tumeshaanza kufanya tathmini. Some of us tumeshaanza kufanya tathmini ya mambo yetu ambayo tuliandika mwaka ulipokuwa unaanza. Wakati Januari inaanza, we wrote down kwamba I want to buy a car, I want to build a house, I want to travel, nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Lakini bahati mbaya ni kwamba hakuna kilichotokea. Kwa hiyo you might be, unawezekana kabisa kwamba dakika hii ukawa unamaliza, una conclude kwamba mimi mwaka umeisha, sijanunua gari, sijajenga, sijasafiri nchi yoyote, sijafanya chochote. Unaweza kuhitimisha namna hiyo kwamba it is over. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukahitimisha hivyo kwamba ndivyo jinsi mambo yalivyo. Lakini hear me as I tell you. Sikia nikwambie, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Na sasa bado tuna siku nyingi hapa. Tuna kama siku 29 ndani ya mwezi wa 30, mwezi wa 12. Kwa hiyo we are very sure kwamba Mungu anaweza kurestore Mungu anaweza kuleta vitu. Mungu anaweza kutokezesha vitu. Mungu anaweza kuzalisha vitu mwezi huu wa Disemba. Unaweza kustawi ndani ya siku moja. Bwana anaweza kurejesha. Na ndio maana tunaomba hii baraka ya Bwana. Nataka nikutie moyo. Nataka ndani yako uamini ya kwamba Mungu anaweza kunipa yale ambayo hata kama nimeshindwa kuyapata Januari miezi 11 iliyopita, Bwana anaweza kunipa. Kwa sababu baraka ya Mungu ni uwezo wa kustawi. Na it is not limited kwamba utastawi ndani ya miezi 12. It is not limited. Mungu akiamua kunibariki dakika hii, anaweza kunibariki dakika hii na nikastawi dakika hii. And I pray that this December may the blessing of the Lord ikae juu yako katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana ikae na wewe hii Disemba katika jina la Yesu. Mtu anayeamini pamoja na mimi sema amen. Nataka tuangalie kitabu cha Marko sura ya 8. Marko sura ya 8 na mstari wa 7. Uone kinachotaka kukwambia. Marko sura ya 8 mstari wa 7. Marko sura ya 8 na mstari wa 7. Marko sura ya 8 mstari wa 7. Marko sura ya 8 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawaandikie na hivyo pia. Ukianza mstari wa 6 utaona kwamba akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7 akashukuru. Alipochukua mikate alishukuru. Mara zote nawafundisha hapa kwamba shukurani ni mlango wa maongezeko. Lakini current hatuzungumzii shukurani. Tunazungumza juu ya baraka za Bwana. Baraka ya Mungu na ustawi, baraka ya Mungu na uwezo wa kuongeza. Mstari wa 7 unaona alipochukua visamaki, visamaki ya kushukuru, visamaki alivibarikia. Praise God. Visamaki alivibarikia. Wale ambao mmekaa maeneo yenye maziwa, mimi natokea mahali ambako kuna ziwa. Visamaki ni vile vidogo vidogo, yani vifuru. Kwanza vina miba mingi mingi. Wale wa Mwanza mnajua tunaviita furu. Vina miba mingi mingi, vidogo vidogo, yani ulaji wake ni ulaji wa shida, ndio visamaki. Sasa alipovibarikia ili viwafae, alipovibarikia vinapanda hadhi. Praise God. Hallelujah. Vile visamaki vichache ambavyo visingelika, vile visamaki vichache ambavyo vingekuwa na miba vingewachoma, kwanza ni vichache haviwatoshi. Akavibarikia ili viwatoshe. Akavibarikia akawaambia waandikieni. Ukiwa na baraka ya Mungu, visamaki ambavyo kwa namna moja ama nyingine visingefaa, vinatakiwa vipelekwe vikaliwe na mbwa kule, vikaliwe na kuku, vinaweza kufaa kulisha watu. Lakini sio tu kwamba vitafaa, vitatosha kulisha makutano. Mstari wa 8, angalia. Mstari wa 8 unasema hivi: wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7, na watu waliokula wapata 4,000, 4,000, 4,000, 4,000 men at that day. Walikula kitu gani? Samaki ambazo Kristo alibarikia. Tunataka tuombe kwamba baraka ya Mungu ikae juu yetu mwezi Disemba. Baraka ya Mungu ikikaa na sisi mwezi Disemba, we are so sure. Inawezekana watu tunafikiri tumehitimisha, mwaka umeisha, mambo hayatatokea. Lakini baraka ya Mungu ikiwepo tutaongezeka mwezi huu Disemba. Baraka ya Mungu ikiwepo utaona ustawi mwezi huu Disemba. Baraka ya Mungu ikiwepo utaona maongezeko mwezi huu Disemba. Baraka ya Mungu ikiwepo utaona kufanikiwa, utaona kuvuka, utaona mpenyo, utaona maongezeko, kiasi kwamba watu 4,000 watakula kwenye visamaki, watakula mikate michache, watakula ile mikate ambayo haikuwatosha na vile visamaki, akavibarikia. Andiko hili pia unalipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 19. Mathayo sura ya 14 mstari wa 19. Mathayo sura ya 14 mstari wa 19. Tumefika pamoja? Mathayo sura ya 14 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki. Oh my God, repakorabasia.
Akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Oh my God, it was his blessings. Ilikuwa ni baraka iliyo multiply mikate na visamaki. Are we together, people of God? Sijui tuko pamoja. Baraka ya Mungu inapelekea maongezeko. Baraka ya Mungu inapelekea ustawi, mazidisho. Mikate na visamaki vilivyokuwa vichache vikibarikiwa vitakuwa vingi, itazidi, watakula watu, watashiba, watabakiza vikapu 7, watabakiza. Lakini hawakutakiwa kubakiza, vilikuwa ni vichache sana. Lakini palipo na baraka ya Mungu pana ustawi. Palipo na baraka ya Mungu pana maongezeko. Palipo na baraka ya Mungu pana multiplication. Unataka mwezi Disemba kuwa multiplied? Seek the blessing of the Lord. Itafute baraka ya Bwana. Unataka mikate na visamaki vizidi? Tafuta baraka ya Bwana. Unataka hiyo fedha yako ya mawakilisho iongezeke? Tafuta baraka ya Mungu. Tell God, bless me. This December, bless me. Nibariki e Bwana. Nibariki Jehova. Mungu akitubariki, Bwana akitia baraka yake mwezi wa 12, utaona ustawi, utaona kuongezeka. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana akubariki katika jina la Yesu. Ikiwa unaamini pamoja na mimi, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hallelujah. Kwa hiyo jambo la kwanza, baraka ya Bwana inaleta ustawi. Baraka ya Mungu inaleta maongezeko. Baraka ya Mungu inaleta multiplication. Baraka ya Mungu inaleta multiplication. Lakini kitu kingine ambacho kinatokea, baraka ya Mungu inageuza maapizo ya adui. Praise Jesus. Baraka ya Mungu inageuza maapizo, viapo vya adui. Na kukumbusha tena kwamba this December is the end month of the year. Ni mwezi wa mwisho kabisa ndani ya mwaka. Kwa hiyo ndani ya mwaka kuna watu wamekula viapo, viapo vya mambo kadha wa kadha, viapo vya sadaka, viapo vya maagano fulani na ibada za kimiungu, kama unavyoona mambo yanavyoendelea. Now, kwenye hayo maapizo na hivyo viapo, unaweza ukakuta kwamba kuna majina, rekodi za aina ya watu ambao wanahitajika kwenye hivyo viapo ili kukamilisha hivyo viapo. Now, kwenye rekodi za hayo majina unaweza ukawekwa wewe, wanaweza ukawekwa watoto wako, wanaweza ukawekwa ndugu zako, inaweza ikawekwa familia yako. Kwani mara ngapi tumesikia watu wanasafiri mwisho wa mwaka wanaenda nyumbani kwao, halafu gari zima inapata ajali, halafu wanakufa wote ndani ya gari, haponi hata mmoja. Mara ngapi umesikia mauti za namna hiyo? Mpaka wanashauriana siku hizi kwamba ukitaka kusafiri mwisho wa mwaka, pandeni magari tofauti tofauti, msipande wote gari moja, pandeni magari tofauti tofauti, of which is like a punishment. Yani tuna gari moja nyumbani, tupo watu wanne, ila kwa sababu eti ni mwisho wa mwaka tunaamua kulipa nauli. Haleluya. Yani mnaanza kulipa nauli. Wengine wanasema hata msidrive gari ya nyumbani, pandeni gari za umma. Lakini tuna gari yetu. Why do we suffer? Why should we suffer? Kwa nini tunateseka? Ni kwa sababu ni mwisho wa mwaka, kuna watu wana maapizo, watu wameapa, viapo vinatembea, vinatafuta huku na huku. Mashetani yameapishwa kuhakikisha yanarudisha kafara, kuhakikisha yanaleta damu, viungo vya watu. Na an easiest way kupata damu ni kwa ajali. An easiest way kupata damu ni kwa kuua watu mabarabarani, safari za huku na huku, watu wanapata ajali, wanakufa. Wanapokufa wao wanapata damu, wao wanahuisha maagano yao. Kwa hiyo sasa na viapo vyao vile vinatekelezeka. Sasa kwa nini tuingie kwenye mateso ya namna hiyo? Vitu vya kwetu, tumebarikiwa na Mungu, magari yetu, halafu tuanze kulipa nauli. Hutaki kupanda public transport, lakini unalazimika kupanda public transport for the fear of death. Why? The blessing of the Lord inaweza kuondoa hiyo hofu, inaweza kuondoa hivyo viapo, inaweza kuondoa hayo maneno. Hebu tuende pamoja kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 Mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza huyo Balaam. Bwana Mungu wako aliyegeuza yale maapizo kuwa ni baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Oh my God, repa yako siamanda. Aliyageuza yale maapizo kuwa baraka. Aligeuzaje kuwa baraka? It was when Balaam alikuwa anawalaani. Wakati Balaam analaani, maneno yakaanza kugeuka ghafla. Badala ya kutoa laana akaanza kuwabarikia. Na kumbuka, anapobariki ndio imekuwa baraka. Ni mlaanije yeye ambaye Bwana hakumlaani? Now that is what God did. He turned the curse into a blessing. Alibadilisha ile laana kuwa baraka. Alibadilishaje? Kinywa cha Balaam kilianza kutoa baraka. Now this is what we want to do. Maapizo yote, viapo vya kafara, viapo huko nje, viapo vya ajali, viapo vya mauti, mauti za mvua. Nilisikia, nilikwambia juzi, nafikiri umeiona kwenye taarifa ya habari. Mvua imeua familia nzima karibu watu 11, na wanasema mwili wa mtu mmoja hauonekani. Majeneza yamepangwa, yani ile taarifa ina majeneza yamepangwa ya kutosha, watu wamekufa eti kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Why? No, it can't be. Haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Nasema hivyo viapo havitakupata katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hiyo tunaweza kugeuza hivyo viapo, tunaweza kugeuza hivyo maapizo kwa kuitaka baraka ya Bwana. And today we are going to call upon the name of the Lord to bless us. Bless us, oh God. Bless us, Jesus. Bless us, King of Kings. Na Mungu ni mwaminifu. Nehemia 13:2. Tumalizie hapo. Nehemia 13 mstari wa 2. Mambo mengine nitayataja tu, halafu tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Nehemia sura ya 13 na mstari wa 2. Nehemia sura ya 13 mstari wa 2. Nehemia sura ya 13 ni sura ya mwisho kabisa kwenye Nehemia. Nehemia sura ya 13 na mstari wa 2. Sikiza maandiko yanavyosema, yanasema hivi: kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Ikawa walipoisikia Torati, wakawatenga Israeli na umati wa watu waliochanganyika nao. Mungu alifanyeje? Aligeuza ile laana kuwa nini? Kuwa baraka. Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kuomba kwamba this December, oh God, let your blessing turn every curse. Baraka ya Mungu iturn, igeuze kila laana, igeuze kila viapo, igeuze kila maapizo, igeuze kwa jina la Yesu. Na jambo la mwisho ambalo nataka nimalize nalo kwa ajili ya baraka ya Mungu hii Disemba, tunasema tunaomba baraka ya Bwana kwa sababu Mungu akitubariki sisi tunakuwa baraka kwa wengine. Mungu akikubariki wewe unakuwa baraka kwa wengine, unakuwa baraka kwa wengine. Ezekieli 34 mstari wa 26. Ezekieli 34 na mstari wa 26. Ezekieli 34 na mstari wa 26. Ezekieli 34 na mstari wa 26. Ezekieli 34 mstari wa 26. Wacha nikusomee hapa ili andiko na uone kitu ambacho Bwana anasema. Anasema hivi: nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka. Nitawafanya wao na mahali pote palipo pande za mlima wangu kuwa baraka. Halafu anaendelea anasema hivi, nami nitaleta manyunyu, oh my God, kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Raba sotaya. 27 anasema hivi, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. This December, Bwana akubariki na kukulinda. This December, may God bless you and protect you. This December, Bwana aachilie manyunyu kwako, aachilie manyunyu kwenye nchi yako, aachilie manyunyu kwenye eneo lako. Anasema nitawafanya wao na pande zote na mahali pote palipowazunguka kuwa baraka. Mungu anakufanya kuwa baraka. Sasa utapata wakati wa mwenyewe kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 12. Mimi nataka tuanze kuomba. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 12 anasema nitapafanya mahali pao, nitawafanya na wao kuwa baraka. Now I want us to pray. Tuna dakika chache hapa, kama dakika 4 hivi 5, kwa ajili ya muda wetu ili tupishe vipindi vingine. Nataka tuende mbele za Bwana tumwambie God bless me, bless me, bless me Jesus. It was Jacob who prayed and proclaimed, who wanted malaika ambariki. Alimng'ang'ania malaika, alimshikilia malaika. I say I hold on to him. Akamshikilia akasema sikuachii till you bless me. Malaika alivyoona kuna kucha akasema hiki kichwa nacho nisipokibariki nimeisha. Ilibidi ambariki. Sasa na sisi tunataka tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu, hii Disemba na kushikilia. Disemba hii leo ni tarehe 2. Bless me, bless me. Ukinibariki nitastawi. Ukinibariki nitakuwa baraka. Watu wakija kwangu watakuta umande. Watu wakija kwangu kuna manyunyu, kuna mvua zinanyesha. Mahali pangu patakuwa pamebarikiwa. Watu wakija kwangu watakuona wewe. Bless me Jesus. Bless me, bless me. Ili yale maapizo na vile viapo vilivyo huku na huku viweze kuondoka. Mahali ulikosema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, mwezi huu wa 12 sawa sawa na neno lako, sawa sawa na maagizo yako uliyoyaweka ndani ya mtumishi wako, ya kwamba tuombe baraka na ulinzi wako. Nami e Bwana, leo hii ninaomba nibarikie kweli kweli, nibarikie kwa jina la Yesu. Ukinibariki nitastawi, ukinibariki viapo vibaya havitanipata, ukinibariki laana hazitanipata, ukinibariki vifungo havitanipata. E Bwana, ninaomba nibariki kweli kweli, nibariki kweli kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa kwa dakika hizi chache. Manderiko posaka ya barikota ikamande likadala mama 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 seke jelibarante likorobosia manta karamosa dia. Tunaomba utubariki Bwana mwezi wa Disemba. Ni mwezi wa mwisho sawa, lakini tuna uhakika baraka yako ikiwepo mwezi wa mwisho, maapizo ya adui hayatafanikiwa. Tumesoma kwenye neno lako kwamba haukukubali maapizo ya Balaam, kwa hiyo uliyageuza yawe baraka. Na kwa hivyo tunaomba e Bwana katika jina la Yesu ya kwamba wewe utubariki ili viapo vya washirikina, maapizo ya waganga, maapizo ya watu wanaotea nafsi zetu, maapizo ya watu wanaotea mioyo yetu yasifanikiwe. Bless us, O God. Bless us this December. Bless us Jesus. Ni mwezi wa mwisho. Watu wanahuisha maagano yao ya kishetani, wanahuisha wa kutoa kafara na kumwaga damu zisizo na hatia. Tunaomba e Bwana ya kwamba baraka yako itutunze, tusiwe miongoni mwa ambao damu zao zitamwagika. Baraka yako ituhifadhi, baraka yako iondoe ubaya, baraka yako iondoe hatari, baraka yako itupe kustawi, iongeze samaki wetu, iongeze mikate wetu, tusimalize mwaka kinyonge, bali kwa kila tunachokitenda, kwa kila kapu la mikate na samaki, oh, vikaongeze kwa baraka yako, vikaongeze kwa baraka yako, vikaongeze kwa baraka yako. Na tumegundua baraka yako ndio inayoliweka jina lako kwenye maisha yetu. Father, in the mighty name of Jesus, wacha jina lako likae kwenye maisha yetu kwa uwepo wa baraka yako mwezi huu. Jina lako likae kwetu kwa uwepo wa baraka yako. Let this December baraka yako iwe juu yetu. Let this December baraka yako iende nasi. Let this December baraka yako kwenye kazi, kwenye afya zetu, kwenye familia zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye mipango yetu mwishoni mwishoni. Baraka yako e Bwana, let your blessings, let your blessings rest upon us in the mighty name of Jesus. Baraka yako ikae juu yetu, usituache e Bwana bila ya baraka yako. Tunajua ya kwamba baraka yako utajirisha, wala hauchanganyi huzuni nayo. Kwa Tunapoitaka baraka yako Disemba, e Bwana, huzuni haitakuwepo, huzuni haitakuwepo, huzuni haitatajwa. Hatutamaliza mwaka kwa huzuni, kwa sababu baraka yako haichanganyi huzuni nayo. Rikoposatalabakoryamanda. Na kuombea Bwana akubariki, na kuombea Bwana akuhifadhi, na kuombea Bwana akustawishe, na kuombea Bwana akuongeze, na kuombea Bwana akulinde. Viapo vya ubaya visikupate, maapizo yao yasikupate, mipango yao isikupate. Let the blessing of the Lord rest upon you in the mighty name of Jesus. Baraka ya Bwana ikupe kustawi, na jina la Mungu wa Yakobo likae kwenye maisha yako, likae kwenye familia yako, likae kwenye vyombo vyako vya safari, likae kwenye vyombo vyako vya usafiri. In the mighty name of Jesus, this December Bwana akubariki na kukulinda. Sasa unapomshukuru Mungu, tunapohitimisha pamoja, unaweza ukamshukuru nasi pamoja na hiyo namba inayopita hapo, namba ya dhabihu, na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili yao mahali kokote wanakoshiriki ibada hii, walioko Mwanza, walioko Iringa, walioko Njombe, walioko Mpanda, walioko Singida, walioko Dar es Salaam, kila mmoja kwenye eneo wanakofuatilia, wengine wako Dodoma. E Bwana, ninawaombea katika jina la Yesu, kupitia sadaka na dhabihu wanazoziachilia kwenye madhabahu yako, uwabariki na uwalinde. Kumbuka ya kwamba tumeomba baraka yako iwe kae kwenye maisha yetu na jina lako likae kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba kila anayeachilia sadaka yake wakati huu umkumbuke na umlinde, na ya kwamba usiku huu uwe wa baraka kwenye maisha yake, usiku huu uwe wenye nguvu na wenye ushuhuda, aone maono yanayomfunulia baraka zako kwenye maisha yake. Tupe neema tena ya kuwa na siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku yetu ya hitimisho kwenye madhabahu yako. Walinda wanaosafiri mwezi wa Disemba, ututunze na utuhifadhi kwa nguvu zako na kwa uweza wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane siku ya kesho tena, muda ni huu saa 3 kamili usiku. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, na kindly tuambie unatufuatilia kutokea wapi. God bless you in the mighty name of Jesus.